Kama mkoa tunawashukuru sana. Tunawashukuru kwanza kuitikia wito kuja kumsikiliza mwenyekiti bingwa kabisa wa mkoa wa Dar es Salaam, na mkijua Dar es Salaam ndiyo Tanzania. Uongo kweli? Na sisi wana Dar es Salaam huwa hatukosei. Tukiwaletea mtu tunawaletea mtu kweli kweli. Nafikiri mnaona mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam anavong'aa. Anang'aa hang'ai. Analipa na chenchi na baki halipi. Mtamsikia muda sio mrefu atazungumza na nyie. Sisi ni wenye kusafisha njia. Mimi kama mjumbe wenu wa Baraza Kuu Taifa kupitia mkoa wa Dar es Salaam, ninao faraja kubwa sana leo kuwepo katika mkutano huu. Miongoni mwenu ndio mliotuchagua sisi. Uongo kweli? Kwa hiyo hatuna cha kuwalipa, tunawashukuru sana. Lakini tunawaahidi kuwalipa kazi zilizotukuka, na tuko pamoja na nyie bega kwa bega kuhakikisha jumuiya yetu inatoka mahala hapa kwenda kusonga mbele. Na mengi ya kusema, lakini sipendi kumfilisi mwenyekiti. Mmekaa sana, lakini tulikuwa kwenye mambo mengine, hususan mambo haya ya jumuiya. Naomba nimpe nafasi azungumze na nyie ili muweze kumsikiliza. Ana mengi ya kuzungumza na nyie na hadhara hii. Kidumu Chama cha Mapinduzi, Jumuiya ya Wazazi oye!
Hakuna ghorofa unaoona inayojengwa ina msingi wa lele mama. Msingi wa chama ni matawi na kata. Na wathamini sana. Nia na dhumuni ya jumuiya ya wazazi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam haijadondosha Wazazi Super Cup kama imetoka kwenye ndoto, kaamka asubuhi tukashauriana na mume wangu tukasema bwana wewe bwana nenda kafanya Wazazi Super Cup. La hasha. Chaguzi zilizotoka katika kata zikaenda chaguzi za wilaya, tukaingia kwenye chaguzi za mkoa. Tukalijadili kati ya katibu na mwenyekiti, tukajadili na kamati ya utekelezaji dira ya jumuiya ya wazazi ndani ya mkoa huu na taifa kwa jumla. Jamani, Kinondoni moja sawa na mkoa huko. Dar es Salaam ni Dar es Salaam ambayo haipaswi kuwa hoi, inapaswa kuwa hai. Na moja ya sababu ya mambo ambayo yanaendelea, na ni mengi na ni mazuri yatakayokuja na ni mazito, ninasema katika uongozi wangu, wewe kama kiongozi wa kata utafanya kazi, utalia lakini utafanya kazi. Tuliomba dhamana hizi. Mimi nilikuja kwenu kuomba dhamana, lakini mimi mkoa sina wanachama. Wanachama wako kwenye wilaya, wanachama wako kwenye kata, wanachama wako kwenye matawi. Tukisema tunataka jumuiya ya wazazi iwe hai mkoani, mimi na wajumbe wa kamati yangu ya utekelezaji tunafanya nini? Tumeleta mashindano ya Wazazi Super Cup yaliyopitishwa kikanuni kwenye kamati ya utekelezaji, kwenye baraza la mkoa, kwa ridhaa ya baraza, viongozi wenu wa wilaya wako katika baraza la mkoa. Tukashusha maagizo haya baada ya kufuata taratibu husika, na nia ni moja tu, hakuna mzigo mwepesi, mzigo ni mzito. Tulivyoitwa jumuiya ya wazazi ni injini ya chama, maana yake sisi ni wazazi tumepewa mzigo mzito. Na jumuiya ya wazazi ya miaka ile ya viongozi waliopita tofauti na jumuiya ya wazazi tuliyopokea hivi juzi. Katika misingi hiyo, niwaombe sana, hakuna jambo linaloanza linalokuwa jepesi. Kila jambo lina mwanzo, lazima tuanze sehemu. Na mwaka huu tumeanza 2023 tukiwa na malalamiko mengi, na ngazi ya mkoa sisi wenyewe jana tulikuwa na kikao mpaka saa 1 usiku tunapishana mle ndani. Nia na madhumuni kuhakikisha tunayahakikisha mashindano ya mkoa ya Wazazi Super Cup yanatokea katika ngazi ya mkoa kwa kupata timu 10 za majimbo. Lakini yanatokeaje? Yatokee katika msingi ambao utaacha alama na historia na itakuwa endelevu. Kwa leo tuna Wazazi Super Cup tunaumia, sisi wenyewe pia tunaumia, lakini ni sehemu ya moja wajibu wa kiongozi, tunaonyesha njia. Na ukisema makatibu tunafanya peke yetu, jamani, uongozi wa jumuiya ya wazazi, katibu hafanyi maamuzi bila kamati ya utekelezaji, si ndio? Lazima mshirikishe kamati ya utekelezaji.
Na mfanyi kiongozi, mie nilisimama hapa, sina wazo nitakoenda kulisema wazo la mwenyekiti, ni lazima lipite katika kamati yangu husika. Kwa hivyo tukubali mzigo huu ni mzito, na mimi naelewa mzigo mzito, lakini lazima tuanze sehemu, na tumeanza sehemu, na ndio maana tukaweka mpaka utaratibu katika kila kata. Kamati ya utekelezaji ishirikiane na kamati ya michezo. Palipokuwa na vichwa 20 hapaharibiki jambo. Majukumu ni kuhakikisha na wengine mnashirikiana. Jambo ambalo naweza kusema kwa katibu aliyosema, inawezekana kuna mpasuko katika nafasi ya uongozi, aidha wa kata yake ama kata nyingine inayofanana na ya kwake. Jamani, ili tutake kuongoza, tutoe self interest, tutoe ubinafsi katika uongozi. Lazima tuweke maslahi ya jumuiya mbele. Sasa tukiweka maslahi yetu na kutazama matumbo yetu, lazima tutahitilafiana. Kwa niwaombe sana, vidonda vya uchaguzi viishe, mwende mkashirikiane, mwenyekiti, katibu, kamati yako ya utekelezaji. Isiwe jumuiya ya wazazi kata fulani mali ya katibu husika, mali ya mwenyekiti. Huna mali ya jumuiya ya wazazi. Jumuiya ya wazazi ni taasisi na tunafuata utaratibu wa kuongoza taasisi. Kwa niwaombe sana mfuate huo utaratibu, na mzigo huo mzito unaweza ukaendelea kuwapo kama utaikumbatia taasisi hiyo kuwa mali yako. Lakini pia niwaahidi, tunafanya kila tuwezekanalo katika ngazi ya mkoa. Mwakani 2024 mashindano haya ya Wazazi Super Cup hayatakuwa kama yalivyokuwa mwaka huu, yatakuwa tofauti sana. Na hilo niwaahidi tu, niombee uhai, inawezekana ikawa tofauti kabisa. Muhimu katika mashindano haya tuweke hamasa, tuongeze wanachama. Hakuna chama bila wanachama. Uhai wa chama ni wanachama, uhai wa jumuiya ni wanajumuiya. Niwaombe sana tutumie mashindano haya kuleta hamasa, kuifanya jumuiya ya wazazi ijulikane, lakini pili, kujenga mahusiano. Na tulitoa utaratibu, niliita kamati za michezo za wilaya yote Karimjee Hall, nikatoa mwongozo na kamati yangu ya michezo na kamati ya utekelezaji kwamba tunapokwenda kufanya mashindano haya ngazi ya kata, tushirikiane na viongozi waliokuwepo madarakani, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mjumbe, kamati ya utekelezaji, diwani wako na hata kamati yako ya siasa. Shirikianeni. Hili si jambo la mtu mmoja, ni jambo letu sote. Nia na madhumuni kuinua jumuiya ya wazazi. Na mambo yote mnayoongea, nina hakika nyinyi mnajua jumuiya ya wazazi ya safari hii inajulikana kuliko ilivyokuwa ikijulikana. Na hilo tulikubali. Uchungu wa mwana.
Aujuaye mzazi.